Habari za huko. Leo nataka nikuelekeze namna ya kufanya simu yako isitumie MB nyingi. Yaani usiweke MB kidogo tu zimeisha. Utaingia kwenye setting. Ukiingia setting ya simu utakuta na kuna ukurasa kama huu. Sasa ukiingia kwenye ukurasa utaingia sehemu imeandikwa connections. Japo sehemu zinaweza kuwa zinatofautiana simu yangu na yako. Kama zitakuwa zinatofautiana basi ila ni vitu fulani vinavyoendana endana kidogo, havitofautiani sana. Ukishaingia kwenye connections kuna sehemu imeandikwa data usage. Data usage. Kwa hiyo utaingia kwenye data usage. Ukiingia kwenye data usage hapa itakuonyesha kwanza hapa juu kwamba tangu tarehe 1 mpaka sasa hivi kwenye huo mwezi umetumia GB ngapi. Inaonyesha hapo. Data saver unaweza ukawasha kama utahitaji ili usitumie data nyingi, unawasha hapo. Lakini pia kuna mobile data usage. Sasa ninachotaka utuangalie ili tukomeshe kwa matumizi ya data ovyo ovyo, yaani MB kuisha ovyo ovyo. Unakuja kwenye mobile data usage hapa, unabonyeza hapo. Ukibonyeza hapo itakuwa ina load kama hivyo. Ikishafunguka kama kawaida hapa juu itakuonyeshea kwamba tangu tarehe 1 mpaka tarehe 30 umetumia kiasi gani cha GB. Mpaka sasa hivi hapo umetumia GB 3. Ila hapo inaonyesha mpaka muda huo, kama mwezi haujaisha ina maana mpaka mwezi, yani mpaka kuanzia tarehe 1 mpaka siku hiyo umetumia GB ngapi, inaonyesha GB 3 kwa mfano hizo. Hiyo ni kwangu mimi. Wewe inaweza kuonyesha GB kadhaa au MB kadhaa. Sasa point ni hapa. Huku chini, huku chini, huku. Huku. Unaona kuna hizi app, kuna ngoja kwanza. Kwenye mobile data usage hapa unaona hapa chini kuna hizi app au vitu vinavyotumia MB. Kwa mfano kuna tethering and portable hotspot. Ukiwa unamwashia hotspot mtu internet kwake au unaunganisha internet na kompyuta, ndio hapa itaonyesha. Kwa mfano mimi nimetumia 0 GB, 0.5.9 GB. WhatsApp nimetumia GB 1. YouTube nimetumia hizo. Kwa sasa hizi hapa ndo namna matumizi yako ya MB. Kwa hiyo unaangalia sehemu gani ambapo wewe unatumia MB nyingi au GB nyingi, uanze kupadhibiti. Kwa mfano mimi hapa kwa haraka haraka ukiangalia inaonekana WhatsApp ndo natumia GB nyingi. Kwa hiyo hii WhatsApp inatakiwa nifanye mchakato ni jibalance matumizi ya WhatsApp ili matumizi ya WhatsApp yasiwe makubwa, yani nisiwe natumia MB nyingi. Na namna ya kufanya WhatsApp usitumie MB nyingi, unaweza ka control kwa kufanya sio kila video inayotumwa WhatsApp uiangalie. Labda status, kwa upande wa status sio kila status lazima uiangalie. Ukifanya hivyo utasaidia WhatsApp usiwe unatumia MB nyingi. Kama ni YouTube, ina maana YouTube usiwe unaingia ingia. Yaani usiwe unaingia kuangalia video sana. Yaani kama unataka kulimit, ila kama unaona kuna lazima kuingia YouTube ingia. Kama kuna ulazima wa kudownload video WhatsApp, download. Huko kwenye tether and hotspot, kama unaona kwamba unatumia sana MB nyingi au GB nyingi kwenye hotspot hapa juu, ina maana unachofanya hakikisha kwamba watu unapunguza kwa hotspotisha watu au hotspotishi kabisa, au kama una hotspotisha waambie kwamba wasitumie MB nyingi, kama kuingia sehemu ambazo zinatumia MB nyingi. Kitu kingine cha kudhibiti, kwa mfano unaangalia hizi hapa ni app zako zote ambazo zinatumia MB. Kwa hiyo unaangalia app gani ambayo inatumia MB na wewe huwa huitumii. Kwa mfano hii hapa Google Play Store mimi wasiitumii ila haswa mpaka kwamba niingie niitumie, lakini yenyewe automatic kuna vitu vingine ambavyo inafanya kama kuupdate baadhi ya vitu. Kama hautaki, au kwa mfano kuna Google Play Service hii hapa inatumika kwenye kuweka saa mambo ya email, mambo ya mtandao ya yani simu kwenye baadhi ya vitu. Kuna baadhi ya program za simu zinahitajika kuweka sawa, ndio zinatumia MB kidogo, kama hii hapa imetumia MB 43. Ndio hivyo. Lakini kuna baadhi ya app ambazo unaona hii app hii hapa siifahamu kabisa na inatumia MB, au hii app siwa siitumii lakini yenyewe inatumia MB. Utakachokifanya kwa mfano hii Telegram mimi huwa siitumii, lakini naona imetumia MB 6 sijui hapo. Kwa hiyo nitakachofanya nitakuja kwenye hii Telegram, alafu na hapa kwenye allow background user data usage na istopisha. Hapa sikuwa imewasha, mimi naizima. Alafu naenda kwenye app nyingine, kwa mfano YouTube hii naizima kwamba Isiwe natumia data kama sijaiwasha. Umeona, kama sijawasha hii YouTube isitumie data. Nakuja kwenye WhatsApp. WhatsApp nayo unaifanya hivyo hivyo na kila kitu ambacho unataka kisitumie data kama ukitumie, ndivyo ilivyo.